Mambo.
Safi vipi?
Poa mzima.
Safi. Mbona sasa hujaja navyo vile viatu?
Viatu vyangu nimeacha nyumbani, ila pia mama kanambia nisivishone, ataninunulia vingine.
Kwa kumbe mimi ulinidanganya.
Ah, kweli nitaka kuvileta, lakini sasa kanambia atanunua vingine, ila kwa sababu unapenda kushona nitakuletea.
Mimi simekwambia tu wewe leta tu mimi nitashona.
Hebu nifundishe na mimi kushona nione.
Bwana wewe huwezi bwana.
Naweza.
Nolo tatizo lako unapenda masiara bwana.
Sina toboto hapo.
Wewe unafikiri rahisi.
Anyway. Ah, baby. Mimi nimekuja hapa leo, kuna kitu nataka nikwambie kizuri. Acha ujinga basi.
Mtekenya sana na hiyo bwana. Sasa naona mtekenya. Unajua kutekenya mpaka unanifaa mimi nacheka.
Sasa kukutekenya gani kwa baby? Ah, basi ningekufanya hivi.
Yaani wewe una masiara kweli. Sasa ndio nini namna hiyo?
Sawa. Mimi nilichokuja kuambia hapa baby. Ah, kesho nahitaji nikutoe out.
Unajua ulivyonitekenya mpaka sasa hivi najisikia kucheka.
Wewe kweli? Hebu tuone. Ila Makonde wewe una shida.
Wewe tatizo lako unazingua sana. Sasa mimi nimekuelewa. Ila tukitoka tuchelewe kurudi.
Ah, kesho nahitaji siku ya kesho iwe special tu kwa ajili yangu.
Sasa tukienda huko, mtu hapa akileta viatu akikuta hapa mna mtu, itakuwa sio vizuri.
Lakini baby, si nimekuomba mimi siku ya kesho iwe siku yangu.
Nimekukuta haraka. Mpaka unataka kuchukua maamuzi mazito kama haya? Eh? Hebu kaa, kaa. Sasa ni mambo mazito. Haya, kaa. Kaa, jipumzishe. Mwanangu, shida nini? Hebu njoo kwanza kwa mama, njoo. Njoo kwa mama. Tatizo nini mwanangu jamani eh? Unataka kufa uniache mimi mamako niko peke yangu?
Nini kimekukuta?
Wachawi wakubwa nyinyi. Mmekuja kuangalia kama dawa zenu zimefanya kazi eh?
Umekuja kumuona tu mgonjwa?
Unakuja kumuona unaona sababu gani naye? Wewe Wajero.
Hapana. Sisi tumekuja kumuona tu.
Wewe unakuja kumuona nani wako huyu? Tulisaidiana kwenda leba. Kwa nini mnanifuata kwenye maisha yangu kiasi hichi? Si nilishaambia mkae mbali na hii familia? Haya, angalieni kwa muondoke.
Mama mwache.
Nishasema sitaki mnifuatilie katika maisha yangu. Nimesema muondoke. Haya. Naangalia kwa mimi eh? Potea. Alafu wewe tangu mwanzo na kutoa ndani na kuuliza mwanangu una tatizo gani? Umejifanya bubu, huwezi kuongea. Ila amekuja yule mwanamke mweusi kaa chungu. Unasema mama waache. Unafikiri napendezwa sana? Hawa watu wamekufanya nini lakini?
Mama, tatizo ni Kipande.
Kipande kafanya nini?
Nimemfumania na mwanamke mwingine ndani.
Hey. Si nilikwambia mimi? Wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nilikwambia tangu mwanzo mwanangu. Asisikia la mkuu vunjika guu. Leo hiki kiko wapi? Mwenyezi Mungu amejibu dua yangu. Haya, amka ukae tuongee vizuri. Amka mama, amka, amka. Nilikwambia mimi yule kijana si lolote si chochote. Alafu unamwangalia mwanaume ambaye hana mbele hana nyuma. Mwanaume mshona viatu mwanangu, rangi yenyewe ile nyeusi ti, ukurutu mtupu. Haya, angalia aliyokukuta sasa. Unaionaje hiyo? Imekaa poa eh? Tamu hiyo eh? Nadhani sasa utakuwa umenielewa. Si ndio binti yangu?
Nimekuelewa mama.
Maana na huyo Kipande wako huyo naona kwanza atakuwa labda sijui ndio alikuwa ni Mkristo, sijui ni kitu gani. Mwanangu, jina nililokupa uende ukalitumilie shule. Jina ulionunulia sijui ndio cheti kile, Nora. Umekaa nalo mpaka leo hii. Wewe unaitwa Nora ati wewe? Haya mambo ya Nora yametoka wapi? Unakuja unanivalia vinguo vya ajabu ajabu wakati unajua sisi maisha yetu ni maisha ya dini. Umetoka nje ya maadili kabisa mwanangu. Haya, nadhani utakuwa umejifunza sasa. Nadhani utakuwa umejifunza. Haya, nenda ndani kapumzike.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mzima?
Mzima, sijui wewe huko ulikotoka.
Salama. Hivi naomba nikuulize. Hivi una akili kweli? Kichwa chako kweli kinafanya kazi huko? We siku zote unakaa hapa na mchumba wa mtu, maana yake nini? Mchumba wake mwenyewe kaja nyumbani huko analia machozi kwa ajili yako. Kwani una kwenu?
Naelewa mama. Na kila kitu Kipande ameshaniambia.
Sasa
naomba mnivumilie tu kidogo. Mimi nitaondoka hapa.
Nikuvumilie? Katunaua kabisa uchumba wa mtu na kuona kabisa mwanamke na mwanamume mnakaje nyumba moja? Kipande mtoto wa kiume, wewe binti ya kike, mnakaje nyumba moja?
Lakini mimi sijaja hapa kwa nia mbaya, na matatizo mama wangu. Ndio maana niko hapa. Kipande amenisaidia tu.
Msaada kasha aliofanya unatosha. Msaada aliofanya Kipande unatosha kwako. Mpaka leo umeng'ang'ania humo ndani kuna kuhusu. Mchumba wake kaja nyumbani analia chozi limemjaa kwa ajili yako wewe. Eh? Nilishakwambia uondoke.
Sawa.
Hapa nikirudi tena nisikukute uondoke. Umenielewa? Fanya uondoke.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Umenielewa nilichokwambia? Kesho nisikukute. Nikikukuta, hey, utanijua.
Sasa Jenifa, unaenda wapi?
Kipande, shangazi yako leo amekuja. Amenisema kweli, isitoshe ameniambia niondoke humu ndani, matatizo yote yasinikute.
Sasa Jenifa, usilie namna hii, utanisababishia makasiriko hivi.
Kipande, kuendelea mimi kubaki hapa itakusababisha matatizo kwenye mapenzi yako wewe na Nola. Ni vyema tu ukaniacha mimi niondoke.
Sasa Jeni, mimi unanipa simanzi namna hiyo, wote ndalala wapi?
Hata kama nikienda kulala nje, nikilala kwenye majalala, labda hii ndio hatima yangu Mwenyezi Mungu aloniandikia.
Wewe mwenyewe utaniambia tayari matatizo yako. Sasa mimi nimekupa msaada, unaondoka tena. Wewe rudi ndani, mimi shangazi nitamalizana naye, usilie Jenifa.
Kunisaidia kwako wewe, unaingia kwenye shida Kipande, nami sitaki kuona upate matatizo kwa sababu yangu. Acha tu mimi niende.
Mimi ndo nimekupa msaada, alafu wewe umeniambia kila kitu kwamba wewe una matatizo na una wazazi ni yatima. Mimi siwezi kukubali uondoke hapo, utaenda kulala wapi? Utaenda ishi wapi wewe?
Acha tu niende Kipande, nitajua uko huko, hata nikilala nje ni sawa, lakini sitaki uingie katika hii shida. Sitaki ugombane na shangazi yako, na sitaki ugombane na Nola.
Jenifa, basi kumbuka wewe mwenyewe ndo nieleza matatizo yako kwamba wewe hauna pa kwenda, na mimi nimejitolea tu kukupa msaada. Mimi naomba urudi ndani, shangazi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui umenielewa hapo.
Ataelewa kweli?
Mimi nitaongea naye, yule si shangazi namweza. Mimi nakuomba urudi ndani tu. Lakini sasa Jenifa, usilie namna hii, haya unajisababishia makasiriko tu. Sijui penye nielewa hapo.
Mimi nimekuelewa Kipande.
Sasa tunaendani basi. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Yule mwanamke sio mke wangu, yule ndo mboa nimempa msaada Nola. Naomba unielewe.
Hivi unaniona mimi sina akili, si ndio? Umenifanya mjinga kwako, haujatosheka unakuja kunifanya mjinga nyumbani kwetu, si ndio? Hivi unaona mimi sina akili? Mimi Nola nimesoma. Mwanamke unalala naye kitanda kimoja unaniambia kindumbue.
Sasa Nola, jaribu kunielewa basi.
Are you serious? Ha.
Hakuna mtu akupendaye kweli akaja kukuomba msamaha isipokuwa ni mimi tu.
Una lolote, wewe ni mnafiki tu, naomba uondoke.
Kumbe amemfukuza. Mmeyatafuta wenyewe.
Yapi hayo tulioyatafuta? Hebu tuambie we naye, mbona unachelewesha mambo?
Yaani ni hivi. Jenifa nimemkuta anatoka kwa fundi viatu.
Ha?
Eyes contact. Macho kwa macho. Nimekutana naye.
Jenifa huyu huyu?
Kwa Konde Boy.
Yule Makonde.
Jenifa?
Huyo huyo nakwambia katoka mtoto jicho jekundu. Alafu anajipepea namna hii. Anajipepea namna hii. Sasa anataka kuvaa vijola yule. Kila anakishika na kifanya fanya hivi.
Mara mzee kachukua na
Yaani Warda, ulijua tu yule mtoto tumtimue. Umemwona tabia zake? Kama umji anaujua vizuri. Huu mkoa kaisha utembea wote kama vile anaujua. Watoto wa vijijini wanakurupuka wewe. Haya, tunashukuru rafiki yetu kutupa mbea huo mtamu tena unanoga.
Jamani, hata 200 sipati hapo.
Si wenyewe 200 tunaitaka.
Hata 100.
100 kwenda.
Kwa hiyo mbea wangu leo nimeuleta, nimetupa kwenye, nimepeleka jalalani.
We!
Ah. Umbea nayo sometime moja unazingua. Mara ukipeleka sehemu unapewa, ukipeleka sehemu unanyimwa. Hata hapa nimejitesa bure, nimetumia manguvu makubwa kuongea, afu hata 100 sijapewa. Ah. Sitaki tena umbea.
Niambie chochote mimi nifanye.
Naomba uondoke, sitaki kukuona.
Naona mimi siwezi namna hiyo kuondoka. Alafu siongee kwa nguvu, mama atasikia.
Mama, si ndio? Leo hii ndio najali sana kuhusu mama. Kipindi napambana na hili penzi, lengo letu mimi na wewe twende sawa. Uliniona mjinga na kulala na wanawake wengine. Leo hii umeshaumiza moyo wangu, ndio unajua mama, si ndio?
Naona basi tusifikie huko, jaribu kunielewa.
Naomba uondoke. Ondoka.
Yule mimi nisindumbue tu ndo kansada.
Naomba uondoke, naita mama. Mama!
Naona mbona sasa naona kwa hivyo sasa.
Mama! Naomba uondoke, nimekwambia.
Basi jaribu kunielewa.
Unisikizi ndio?
Naona basi.
Ah, mwanangu, huyu ndio yule binti yangu niliyokuambia.
Naam. Ah, Nora. Mbona hujaniambia kama ni mamako?
Ndiyo, ni mama yangu.
Mnafahamikiana?
Alikuwa mwanafunzi wangu na nilimsimamia vyema kwenye masomo yake, kwa hiyo namfahamu tu.
Basi kama ni hivyo, naomba niwapishe muweze kuongea wenyewe.
Hamna, hapana, shukrani. Mimi nikuombe ruksa kwa sababu nimekuja kupajua nyumbani, naomba niondoke.
Jamani, haraka haraka hivyo hata hujapata chochote.
Ah, shukrani, nimekuja kupajua nyumbani siku nyingine.
Ah, sijui upate hata juice kidogo.
Ah, acha niwahi kwenye mambo yangu hivi, biashara zangu, si unajua.
Okay.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya, shukrani.
Unamwonaje? Umefurahi muone. Ah, hebu nenda basi kaandae andae chochote tupate kula.
Udogo. Mdogo wangu, nasikia upo sasa hivi kwa fundi. Naona na kijola kipya, umependeza mwenyewe. Mshona viatu shogangu, umekosa pa kwenda. 300 300. Umelizika nayo.
Hata wewe. Asa yaani umeruka mkojo umekanyaga mavi. Si bora tu ungeungana na sisi, ungeenda huko kwa mabwana, ungejiuza kama sisi.
Si ungekuwa unapata hela wewe. Yule fundi anakusaidia nini sasa? Kwa siku anapata 300. Wewe unakula nini na yeye anakula nini sasa? Mbona unachekesha wewe? Lakini dada zangu, fundi amenisaidia tu mimi na wala sio mwanaume wangu.
Dada zangu, fundi amenisaidia tu na wala sio mwanaume wangu. Akusaidie fundi wewe kama nani? Eh? Fundi akusaidie wewe kama nani? Fundi umekuja umemkuta fundi na sisi ndo tuliokufundisha kwa fundi kwenda kushona viatu. Eti fundi amenisaidia dada zangu. Atasaidia wangapi? Fundi mwenyewe anatafuta shilingi 300. Si bora ungekuja kujiunga kwenye kazi yetu inayopata hela, unatafuta hela, unapata riziki, kuliko kwenda kujikashi kwa yule kaka wa watu anajipatia 300 riziki ya kwake yeye, aanze kukulisha hata wewe. La, huna taa haya.
Alafu unaona wenye watoto wenye visura vinaotia upole hii huyu. Watoto wa aina hii sio watoto wazuri. Yaani wanakuwaga na tabia mbaya. Alafu mambo ya chini chini. Usione hivi unanitolea mimacho ya nini?
Lakini afu wewe ndo nilikwambia wewe toka mwanzo. Wewe ulisema oh, huyu ndo nimewaletea, mwenzenu alikuwa na nyendo zake naye mjini.
Dada zangu, sio hivyo mnavyozania nyinyi.
Eh? Si unaelewa?
Fundi amenisaidia tu pale.
Wewe fundi akusaidie wewe kama nani wewe? Semaga fundi ni bwana wangu, ushajiokotea. Mkaka watu ashone viatu pale na tulikupeleka wenyewe pale kwa fundi, unaelewa? Tulikupeleka ukapeleka tu viatu siku mbili tatu umeshaliwa mzigo. Sasa bora ungekubali tu kuwa pamoja na sisi safari moja. Kipi ulichokikwepa? Umekataa kazi ambayo tunayofanya sisi, ukaenda kukaa kwa fundi. Fundi anakupa nini pale alipo? Anakupa nini? Msichana mzuri kama wewe umeenda kujikalisha kwa fundi.
Alafu wewe, hebu muone kwanza huyu mtoto ambavyo simpendi huyu. Yaani kione hapo sijui kinajikuta kinani. Toka hapa. Unatuchafulia, unajaza toka toka. Toka. Nenda nenda.
Unaonekana yale yote niliyokuambia hujatekeleza, si ndio? Na bado unaendelea kushindana na mimi. Wewe utaniweza mimi wewe?
Ni kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia. Paza sauti yangu haisikiki, nani atanisikia? Naona moyo unaniuma na machozi haya, nikikumbuka ya nyuma, umeniacha baba. Kuna muda nawaza wenda ndoto, lakini bado ni mimi. Moyo najipa imani ni mapito.
Nimeshajiandaa. Tunaweza tukaenda.
Samahani baby, nina mazungumzo na wewe kidogo. Unaweza kukaa chini tukaongea tafadhali?
Ngoja. Nakusikia, zungumza.
Chani, siwezi, umesimama. Kaa chini basi tuongee.
Sina muda wa kukaa, tunaweza tukazungumza, tusimama.
Okay, hamna shida. Tutasimama.
Hebu niache.
Kote kete nikushike jamani. Sasa tutaongeaje?
Nakusikiliza, inazungumza mikono, inazungumza mdomo.
Nishazoea kukushika. Nishazoea kukushika, kwa hiyo lazima nikushike.
Emi.
Haya sawa basi, sitokushika. Babe, vipi sasa kuhusu ile swala la pesa ambayo uliniahidi utanipatia? Lakini babe, kumbuka mama anaumwa hospitali. Inabidi nipe pesa niende nikamlipie.
Umenitumia vya kutosha ili upate pesa, si ndio? Nami nimekutumia vya kutosha. Emi, wewe ni msichana mzuri, tena ni mrembo. Alafu pia una vitu vizuri. Kwa hiyo sina kisima cha kutolea pesa, useme unachota tunatoa pesa. Sina mtu wa kusema utaenda utatikisa zinatoka pesa. Tafuta mtu wa kutoa pesa, sio mimi. Sawa eh?
Sasa hivi imekuwaje unachinchi ghafla ghafla hivyo?
Nisikilize hivi.
Sasa mimi nitafanyaje kuhusu hospitali kwenda kumlipia mama na inatakiwa kesho tu.
Sawa. Nimekwambia mimi na kisima cha kutoa pesa.
Lakini mbona unakuwa hivyo? Basi nielewe basi.
Usinifokee Emi tafadhali, upo kwangu. Nina mamlaka kufanya chochote kwa sababu uko kwenye nyumba yangu. Alafu kingine ni kushauri tu. Hebu jaribu kwenda hospitali. Kacheki afya yako. Usipapatikie tu wanaume ovyo ovyo. Sina muda wa kupoteza. Toka.
Basi
Emi, nimesema toka.
mbona unakuwa hivyo? Mbona umechenji ghafla? Mbona
Kumbe unijui eh?
Lakini fundi ametoka, ameenda kijiweni kwake.
Sijaja kwa ajili ya fundi. Nimekuja kwa ajili yako. Hivi wewe msichana, una haya? Hivi unajua ni kiasi gani mapenzi yanauma wewe? Ulishawahi kuumizwa na mapenzi? Umekosa wanaume wa kuwavamia, ukaona uje uvamie kwa kipande wangu, si ndio? Hivi unajua ni misukosuko kiasi gani mimi na wewe tumepitia mpaka hapo ulipotukuta? Na wewe unakuja unaingilia kati. Hivi unajua ni jinsi gani naumia? Alafu unakuja hapa eti dada. Unajua maumivu ya mapenzi wewe? Au umetumwa kuja kulifarakanisha ili penzi, si ndio? Haujaona sehemu nyingine zozote za kwenda kuharibu mahusiano zaidi ya kwangu mimi? Yaani sidhani kama uko ulikotoka umefundwa. Kwa sababu ungekuwa umefundwa, basi usingesubutu hata kidogo kuja kumchukua kipande wangu.
Hapana dada.
Kimya!
Lakini kipande mimi sio mwanaume wangu, amenipa msaada tu.
Ninapoongea naomba usiongee, sawa? Mimi nina akili timamu.
Eti Kipande sio mwanaume wangu. Unawezaje kulala na mwanaume wa mwenzio kwenye kitanda kimoja tena una relax afu unasema eti sio mwanaume wangu?
Lakini amenipa msaada tu.
Msaada, si ndio? Hujaona sehemu ya kupewa misaada nyingine zaidi hapa? Sikia nikwambie kitu. Kama umetumwa kuja kujaribu ile penzi, hongera, umefanikiwa. Ila nikukumbushe tu kitu kimoja, dada, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma vibaya unapofikiria, yani mapenzi yanauma. Ushanielewa? Ungejua maumivu ambayo unapitia kwa unayoyafanya na mpenzi wangu. Hapa nikwambie tu kitu. Nampenda zaidi ya kumpenda. Namhitaji sana kwenye maisha yangu. Ila wewe umekuja kuharibu destiny ya maisha yetu yote, si ndio?
Lakini dada, Kipande mimi sio mpenzi wangu, amenipa msaada tu.
Amekupa msaada. Kuna nyumba ngapi my dear ambazo unaweza ukaenda kupewa msaada? Kuna nyumba ngapi kwenye huu mji? Why usiende huko? Lakini unaona kwa Kipande wangu mimi ndio sehemu takatifu na maalumu kwa ajili ya kuhifadhiwa watu ambao wanajiita wao ni dada. Dada, unalala na mpenzi wangu kitanda kimoja. Anyway, hongera. Mimi naondoka. Ila kama unaujua uchungu wa mapenzi, tafadhali achana na Kipande wangu.
Bata, mbona upo nje ya makubaliano yetu? Tulikubaliana mpaka saa 11 utakuwa umeshaniruhusu. Lakini naona mpaka sasa hivi saa 5 unaendelea kunitumia hujaniruhusu mpaka sasa hivi. Naomba hela yangu mimi niondoke.
Unajua kama sitakupa hela yako?
Sihitaji kujua kwa nini hutaki kunipa hela yangu.
Kuna mpumbavu mjinga kama wewe alishakuja hapa getoni. Kafanya mapenzi vizuri, lakini asubuhi akaja akaondoka kila kitu changu. Sasa nataka nikujulishe kwamba mimi nilikuwa mkatili wa nafsi na mkatili wa roho.
Bata, kwani unisimulie ya huyo mtu? Yanahusiana nini na mimi sasa?
Oa Bata. Oa Bata.
Bata, kuna nani?
Oa. Nishamaliza kazi. Kazi kwenu.
Bata, nimekukosea nini?
Maliza mchezo kama chizi.
Bata.
Oa mwanangu Bata, mbona umevesha nguo hii mwanangu?
Bata, nimekukosea nini?
Hatunaga huruma kwenye masuala hayo. Ngoja oa. Mwombe heshima baridi.
Anza. Happy birthday to you. Kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia. Paza sauti yangu haisikiki, na natanisikia.
Mbona ndio umefika mlangoni usiku?
Naona
Ndio fundi.
Ametoka Nora hapa sasa hivi. Amenifokea sana. Isitoshe nataka mimi niondoke hapa. Maana ananiamini kabisa.
Unaona yule mchumba wangu ana wivu. Mimi mbona nimemwambia kila kitu kweli? Wewe usijali, mimi nitaongea naye tu.
Mimi naona bora tu niondoke hapa. Kwa sababu naona kama nakusababishia matatizo na Nora.
Sasa ndipo utakwenda wapi? Wewe umeniambia kila kitu, utakwenda wapi? Wewe baki, mimi nitaongea naye tu Bobo, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Twende ndani basi, usikae hapo mlangoni. Sawa?
Sawa.
Yatapita, namwachia Mungu, yatakwisha.
Basi sikae tena.
Na imani yatapita, namwachia Mungu, yatakwisha.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo Bata? Umenitumia usiku kucha. Mbona haitoshi? Umeniletea hadi marafiki zako wanibake Bata. Nakosea nini?
Tamu eh? Umeionaje hiyo? Sikia nikwambie, utakapotoka hapa, namaanisha mguu wako utakaotoa hapa, ukienda huko nje, ukitangaza, Yesu ukileta manzinzi na huwa nakuua. Sinaga mchezo mchezo. Muona hii sura hii? Iangalie kwanza vizuri, muona hii sura hii? Sichekeshi. Namaanisha sichekeshi. Toka. Toka!
Jenge vipi?
Au unataka tena? Nikatae. Unataka tena?
Hii inaitwa kula mbakishie baba. Alisema baba umetubakishia leo.
Fuko kwenye maini baba.
Baba, huyu mtoto umemtoa wapi bata? Hatari sana huyu.
Na hii ndio shida kwa namba 9. Unaona namba 9 anavyocheza pale? Wajumbe wote wameniachia pasi nikashinda.
Hatari kaka.
Sijachekesha. Pasi ni jasho.
Hiyo umeitoa wapi baba hii?
Unajua nini kwambie? Mimi najua mimi nina machimbo fulani hivi. Sasa hichi ndio kinachohitajika. Hiyo mimi inaitwa misumari, sasa hivi misumari.
Misumari tu. Au vipi?
Sasa mwanangu. Sisi tunataka tujiachie. Nige mali zangu, nige mali zangu.
Au si?
Nige kisu changu hicho.
Hujabaki hata na fegi kidogo hapo. Unajua nimerusha minduki yote kichwani.
Imeisha hiyo. Mimi nataka
fegi hapo.
Tamalizane.
Wa basi poa basi bata.
Haina noma.
Tamu tamu.
Haina noma msiwazi.
Jamani. Surprise gani hiyo?
Yeah, ni surprise. Nimeona pia milango iko wazi nikaa nafikiria nigonge ama niingie, nikasema acha niwavamie.
Una hatari.
Hapa.
Safi. Yeah, karibu.
Shukran. Hivi Noah yupo?
Nora ametoka, ameenda Kariakoo.
Okay.
Yeah, ameenda na rafiki zake. Unajua na biashara zake. Yeah.
Sawa. Imekuwa jambo zuri. Asante. Sawa, sasa ujio wangu mimi Nikutaka kuja kuzungumza na wewe jambo muhimu, lakini pia unajua nimejaribu kumchunguza Nola, kumsoma Nola, nimeona Nola bado ni mtoto mdogo, na pia ukiangalia hata mambo yake ni ya kitoto. Kwa hiyo nikasema nitenge muda kidogo niweze kuja kuzungumza na wewe kama hautojali. Lakini nimekaa kwenye usingo kwa muda kidogo, japo sio sana, lakini ni muda kidogo. Nikawa najaribu kutafuta ni mtu gani sahihi ambaye naweza nikaendana naye. Ukiangalia umri unazidi kwenda, alafu pia tunaelekea kwenye utu uzima. Kwa hiyo natakiwa nipate at least mtu ambaye amevuka age na mimi age yangu, tukiwa pamoja tunaweza tukatengeneza kitu. Na moyo wangu umevutika sana kwako. Jicho langu limekuona wewe.
Mimi tena jamani. Jamani.
Uniwie radhi, samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Mimi tena? Kiukweli tangia mume wangu afariki ni muda.
Oh.
Kuanzia hapo sikuwahi kuwa na mtu.
Okay.
Nimeweza kukaa peke yangu mpaka sasa hivi unavyoniona. Yeah. Na unanipa bonge moja la mtihani. Wala hata sijafikiria kuwa na mtu. Yes.
Sasa unajihudumia hudumia vipi?
Kujihudumia, mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na huwa na kawaida ya kufunga. Kwa hiyo nakuwa naepuka sana mambo ya matamanio na nini, kwa sababu muda wote nakuwa nimeconcentrate kwa Allah.
Unajua nini? Kama ambavyo ulivyokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu akuletee mtu sahihi, basi majibu ni mimi. Zile dua zako zimejibiwa kwangu mimi. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kukupa kitu hakushushi tu vu. Ni lazima atakupa vikwazo uvivuke ili uweze kumpata mtu sahihi. Kuwa na imani, mimi ni mtu sahihi sana kwako, na maombi yako yamejibiwa kuanzia sasa.
Okay, mimi nitakufikiria basi.
Sasa hivi?
No.
Niende nirudi.
Nitakupa tu majibu. Usiwe na haraka, mambo mazuri hayataki haraka.
Mimi nikuondoe shaka. I hope nitapata majibu mazuri, lakini kama ambavyo Mwenyezi Mungu ulimuomba, basi majibu ni mimi. Sidhani kama kuna tofauti juu ya maombi yako.
Maana naogopa jamani, nimekaa muda mrefu alafu hivi tena, alafu mimi tena na watoto zangu wakubwa.
Usiogope.
Waje wakute tena afanye mambo ya ajabu ajabu.
Na ndio maana nimeshawishika pia, kwa sababu nimeona una kitu ndani yako nami nina kitu. Tukikileta pamoja tunaweza tukasonga mbali sana.
Basi naomba unipe muda nifikirie.
Mimi nasubiri majibu.
Kabla ya hapo, yani kabla majibu hayajatoka, naomba tu nikupe tahadhari. Maana naona sawa nitengeneza tena upya maskini ya Mungu. Kwanza moja sasa tena habari ya kupenda.
Najua kama muda wa kulala na pia samahani kwa kukusumbua, lakini mimi nimeona fundi tungefanya tu.
Ehe. Bwana, nimekuita hapa. Majambo yaliyokuwepo sasa hivi mtaani ni mabaya.
Majambo gani hayo
makubwa?
Wewe bwana, mbona unazunguka zunguka hapa? Hebu twende sawa hapa. Yaani majambo gani umeyapata wewe makubwa?
Taratibu, usiwe na haraka, usiwe na pupa.
Sawa, nimetulia.
Usiwe mzani. Taratibu nikupe. Sawa?
Sawa.
Hivi kwenye hii kazi yetu tunayofanya tulishawahi kumzulia mtu?
Aku.
Tulishawahi kumsingizia mtu uongo? Vyote tunavyosema vimenyooka.
Yaani hivi.
Kwenye mstari.
Hasa.
Sasa nikwambie tu ule ukweli. Sasa hivi ndugu yako sina amani. Mitaani ukipita humo majina ni haya Mawili.
mawili. Tumeshakuwa mastaa.
Sio star. Mtumbatu Wajero. Wajero Mtumbatu. Hawa ni waongo wabobevu, wanadanganya watu. Hawa ni waongo wabobevu.
Yaani sisi wa Mbeya
wanaongopea watu. Yaani tunaonekana kama visa tunatunga tutengeneze trend.
Bwana Mtumbatu, ngoja nikwambie, sawa? Kwanza kabisa hawa wanatukosea sisi. Sio, unaelewa vizuri? Sisi umbea wetu wa international. Unaelewa vizuri? Umbea wetu sisi upo serikalini. Tumesoma, tumesomea umbea. Unaelewa vizuri? Tuna degree sisi. Tuna diploma sisi. Tuna masters mambo ya umbea. Unaelewa vizuri? Leo hii mtu anatuundia tume kwa kosa gani? Babangu tushakumsingizia mtu umbea? Eh?
Vyote vya kweli.
Tumemuundia mtu uongo uongo hivi. Sasa sisi kosa letu liko wapi ndugu yangu? Sisi tunaongea kitu kilichonyooka. Yaani sisi tukiona kosa letu sisi tunaongea bila kuruhusiwa. Lakini sisi tunaongea umbea.
Mpenzi wangu, najua nashukuru sana, licha ya kukushukuru, umekuwa ni mtu ambaye umenipa thamani na nimeona uthamani wako, lakini licha ya uthamani, umekuwa ni mtu special sana kwangu. Ni ngumu sana unajua kutembea na mtu kama wewe.
Okay. Mimi nafurahi kusikia maneno yako mazuri.
Ndio.
Maneno matamu. Mimi ninachokuomba, nahitaji heshima. Unajua mimi na watoto.
Naelewa.
Ili watoto wangu hata akija kujua habari kama hii, isije kuwa kwamba ni tabu kwao. Waone kwamba kweli mama ameingia sehemu ambayo ni sahihi.
Mimi mpenzi wangu nikutoe hofu. Kuwa na amani, ondoa wasiwasi, upo na mtu sahihi, upo na jembe. Kuna la zaidi?
La zaidi lipo.
Lipi tena?
Sitaki uhangaike tena na vibinti binti wengine vidogo vidogo. Naomba ubaki na mimi.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Na nikutoe hofu. Mimi ni wako.
Oh, thank you.
Ila nikwambie, unazidi kuvaa mijuba mijuba.
Stara yangu.
Hata kama kitandani.
Acha tujistiri kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Huko mbona unajistiri?
Yeah.
Na huko.
Sasa si utanioa.
Haya, twende. Sawa, twende.
Okay.
Sasa tunafanyaje?
Sio, unaelewa vizuri? Cha kufanya mpaka sasa hivi. Watu wameunda tume. Dawa ya moto ni moto. Unaelewa vizuri? Mtu akikutishia kifo wewe muue kabisa akikukosa. Sisi tuunde tume.
Nakuona unasema tu tunawawahi, tunawawahi. Unawawahi na nani?
Si niko mimi na wewe? Wewe nikataa tena.
Kwenye tume na mimi nimo. Tunaiunda shirika maana tume hiyo.
Ndio tuko wawili au?
Sasa Ngoja usijisaulishe.
maana mwenzetu hayupo.
Kwenye pesa kiingilio nitapunguza.
We baba. Wewe baba acha kunipanda kichwani. We bwana, mimi kwanza
tunaunda shirika.
Sijakupata degree kwenye chama hiki. Acha kujifanya wewe unaniweza. Sawa? Usinipasue kichwa.
Babangu acha mimi mtu badi. Wewe umelipa elfu hizo.
Sasa tume si tuko pamoja?
Wewe usitibue mavitu yangu kwenye kichwa. Umelipa 2000 tu babangu. Elfu hizo.
Kifunga uchumba hicho.
Sawa. 2000. Yaani wewe unadaiwa. Sasa sikiza nikupe deal. Sawa. Wewe lipe ile hela. Nakupa receipt, certificate. Sawa, unanielewa vizuri? Ngoja basi.
Nataka risiti ya mashine, risiti ya mashine.
Ewa. Nakupa kila kitu. Alafu mimi nakupa na kitambulisho cha kazi.
EFD.
Wewe ni askari Mbeya mwenzangu. Nakupa kitambulisho. Yaani ukimwonyesha mtu anajua huyu shirika la umbea. Unanielewa vizuri? Ila akija mtu mwingine unampiga.
Hapo sawa.
Unanielewa mpaka dakika hii?
Hapo sawa.
Ewa. Hapa nitakuwa twende nyumbani. Ofisini kwanza, acha na nyumbani. Ofisini. Tukapekua ile makaratasi. Yale ambayo hatujapiga muhuri tuyatie muhuri. Yale mkuu wa wilaya hajayapitisha tuende kwa mkuu wa wilaya sasa akayapitisha. Sawa?
Kabisa.
Alafu tuangalie tulipoishia, tukae na mkuu wa mkoa mwenyewe leo. Tuangalie tume sisi tunaanzia wapi. Tuunde tume kubwa. Ibebe mtaa mzima hii. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Tuunde bonge la tume, dawa ya moto ni moto. Mtu akija, mna tume yenu na nyinyi mnavimba. Umeelewa vizuri? Tuondoke.
Mtihani.
Sasa mbona saa hizi usiku? Una shida yepi?
Hamna shida fundi.
Sasa mbona unaniamsha, kuna shida yepi?
Fundi, kwanza nikusifu. Wewe ni mwanaume jasiri sana.
Sasa na umeanza saa hizi kupena kamanda mavya usiku saa hizi nini sasa? Sasa sungesubiri hata mchana tumeongea.
Najua kwa muda wa kulala. Na pia samahani kwa kukusumbua. Lakini mimi nimeona fundi, tungefanya tu. Mimi nitatunza hii siri na utaendelea tu na penzi lako na Nora.
Mimi nimefanya hivyo kupa msaada tu na wala sio kitu kingine. Yaani mimi sijafanya lengo nipate kitu. Mimi nimefanya kama kusaidia rafiki yangu au ndugu yangu. Kama vile wewe ulivyoniambia na matatizo, basi mimi nimekupa msaada tu. Ila Jenifa, nikwambie, kama unaona mimi nakukwaza, basi mimi nishuke na chini kama kawaida yangu.
Fundi, nisikilize, usifanye hivyo. Basi lala tu hapo pa kitandani. Basi tuachane na hayo mambo fundi. Naomba usilale chini. Najua pale chini unaumia.
Jenifa, mimi nimekuelewa, ile sasa sitaki tena hivi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi sipendi, alafu vaa vizuri sasa na wewe.
Sitarudia tena.
Mimi usisumbue tena, niache tu mpumzike. Sasa tufanye nini tena?
Hakika Mungu anatupenda jamani, mpaka leo wote tuko salama. Stella. Wow. Za siku
Nzuri.
Stella, umepatwa na nini ndugu yangu? Mbona upo hivyo?
Ni story ndefu.
Story gani hiyo? Hebu niambie.
Hiyo siku tumeingia kazini usiku, kwa bahati mbaya mapolisi wakatukamata. Kwa hiyo nikapelekwa kule, nikasomea mashtaka. Kwa nimekaa jela miezi 6. Pole hii hapo unaponiona ndo natoka. Hata nyumbani penyewe sijafika.
Maskini. Shida ni nini kwanza? Hebu nieleze.
Si unajua kazi tulikuwa tunafanya toka mwanzo. Kwa ile kazi ndio imenipelekea mpaka mimi nimeenda gerezani.
Pole sana mdogo wangu. Lakini Stella mdogo wangu, unakumbuka nilivyokuwa naondoka pale niliwaeleza nini?
Asante.
Na kwa nini hamkutaka kunisikiliza?
Nakumbuka.
Laiti mngenisikiliza, yote haya asingekukuta Stella. Si unanielewa? Kwa sasa hivi mimi mwenzenu nishabadilika. Sio Maria yule. Mimi sasa hivi ni Maria mwingine. Nimeokoka, nampenda Yesu, na sasa hivi nimeolewa, nina mume wangu, na pia wote mimi na mume wangu tumeokoka, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kila kitu kinaenda sawa kwenye maisha yangu. Si unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa dada.
Sasa hata wewe mdogo wangu, ninaomba ubadilike. Badilika mdogo wangu. Hii ni nyakati nyingine, sio nyakati ile uliokuwa nayo. Tazama sasa umeshaenda gerezani, bado mtoto mdogo kabisa umeenda gerezani. Unahisi kama ni maisha yako sahihi haya? Stella, badilika mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nakuelewa na pia nimekusikiliza vizuri tu.
Ndio, ndio.
Tabadilika na mambo, kila kitu nitaacha.
Usiseme nitabadilika. Sema kuanzia leo nabadilika. Hakika kuanzia leo nabadilika. Sitakuwa yule bali nitakuwa mwingine. Si unanielewa?
Sawa dada.
Basi naomba unielewe. Nina neno moja tu dogo ambalo litakalo kufanya wewe ubadilike kwa siku ya leo. Sio utalipokea?
Dada, mimi niko tayari.
Uko tayari? Nashukuru sana mdogo wangu. Basi tutakaa wote kwa pamoja, tutalisoma hili neno kwa ajili ya kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Hichi kitabu tutasoma mstari inaitwa Yeremia 2 mstari wa 2. Nitasoma neno fupi tu, neno ambalo linasema neno la Bwana Likamjia kusema, enendeni masikioni mwa Yerusalemu, ukaseme Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, kwa maana Mungu ulifanya mabaya sana kwenye ujana wako, lakini Mungu bado hajawekea yale. Zaidi zaidi yeye alichokipanga kwako, amepanga kukutengenezea maisha mazuri. Na ndio maana yeye alivyoona ulivyoenda kumnongoneza kwenye masikio yake, kwa maana ulivyosema mimi niko tayari kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na Mungu akasema karibu, ameukumbuka ujana wako, yuko tayari kukufaitia ujana wako na ukabadilika, ukawa ni mtu mwingine ambaye sio yule ulioitwa Stella malaya anayejiuza, ukawa ni Stella ambaye ni mtu kondo. Unajua kondoo anaporudi zizini anakuwa ni mtu wa nani? Wa Mungu, hawi ni mtu wa shetani. Kwa maana umetoka kwenye njia ya shetani umeelekea kwenye njia ya Mungu. Kwa
Sawa dada, nimekuelewa, haina shida. Mimi nitafuta kile maneno ulioniambia na ni maneno ya kimungu.
sawa mdogo wangu.
Mimi hapa naelekea hapo nyumbani mara moja, nataka hata pale tunapoishi pale, nataka tu niondoke pale nikachukue tu vitu vyangu nikatafute pahala pa kuishi.
Ndio. Hakika Mungu ni mwema, na unapoenda kutafuta sehemu ya kuishi, hakika unamkabidhi Mungu maisha yako.
Haya
Baada ya hapo ndipo ukaendelea na mambo mengine. Bila kumkabidhi Mungu hujafanya chochote, mdogo wangu. Pole sana kwa yote uliyoyapitia. Basi nikutakie maisha mema na Mungu azidi kukutangulia, tutazidi kuonana mdogo wangu, sawa?
haya dada, sijali.
Usisite kunitafuta, sawa? Haya, nitakutafuta wakati mwingine.
Haya.
Asante.
Vipi mwenzetu, mbona na wageni? Rafiki yangu Warda, mimi nimekuja tu kuchukua hapa vitu vyangu na kuondoka. Nimekutana na sekeseke kubwa sana, mpaka nimeenda gerezani, nimetoka na leo hii ndo nimetoka. Warda rafiki yangu, mimi sitamani tena kufanya hii kazi kwa mateso niliyopitia, wala sihitaji tena hii kazi. Ndio maana leo nimeamua nije nichukue vitu vyangu na niondoke, nisitafute sehemu pa kwenda tu. Pia Warda, nimekutana na Maria. Maria kapendeza, Maria kabadilika, yaani sio Maria yule unayomjua wewe. Maria sasa hivi ni mtu wa Mungu. Inabidi na sisi hapa tulipo tutoke, turudie Mungu. Warda, hivi unafikiri yale maisha tulikuwa tunaishi ni mazuri? Wala sio mazuri, na wala mimi siyatamani tena hayo maisha niliyokuwa naishi hizo siku za nyuma. Sasa hivi nimeamua tu nimrudie Mungu wangu na niendelee na maisha yangu, kuliko ni hii kazi tulikuwa tunaifanya. Siwezi.
Sasa wewe, huyo Maria ameondoka, wewe naye tena unakuja unachukua vitu vyako unaondoka. Kwa hiyo yani ndio mmeamua kuniacha mimi peke yangu kwenye hii nyumba au vipi? Alafu Stella, nisikilize nikwambie, kama wewe umeamua kumrudia Mungu, Maria kaamua kumrudia Mungu, mimi hapana. Kwa kweli mimi niacheni tu niendelee na kazi zangu. Wewe kama umeamua kuondoka, nenda. Ila masuala sijui ya kuniambia sijui kila unaponiona Mungu, Maria akiniona Mungu, mtanifanya niwe chizi jamani. Huyo Mungu tayari kashatawala kwenye kichwa changu muda wote, Mungu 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 Mungu, mtanifanya niugue ugonjwa wa uchizi. Wewe kama umeamua kwenda, nenda.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, ila kumbuka haya maisha sasa hivi unayoishi hapo sio maisha. Tumrudie tu Mungu wetu.
Njoo hapa. Ehe. Bosi huonekani.
Mimi bwana, kwanza nishukuru kwa sababu nyie ndio majirani zangu.
Ndio.
Lakini kutokana na mishemishe zangu kuwa ni nyingi sana, ujue huku tunawekeza tu.
Sasa sitaki kuzungusha zungusha. Sasa hivi nina degree. Nimesha qualify. Jambo liko mtaani sasa hivi kama unavyojua mtaa. Mtaa haupoi. Mambo ni hivi muda wote.
Sasa sema masuala ya mtaa kutopoa ndo hali halisi. Sasa hivi watu inabidi wachangamke, wapambane, maisha mengine yaendelee. Lakini
Sio hivyo tajiri. Konde Boy. Kipande.
Kafanyeje tena?
Fundi viatu. Mambo anayofanya Kipande hatari mjini.
Sasa ngoja kwanza. Ujue bwana, shehe wangu mimi nakuheshimu sana. Ana jambo lisiwe la unafiki kwa sababu ujue nyie kuna kitu kimoja wanamtaa ambacho kipo. Sizungumzii kwa watu wote ambao wamenizunguka. Lakini nazungumzia kiubinadamu. Ujue kuna watu watupendani. Umeona? Kwa hiyo zisiwekwe chuki za kwamba kwa sababu kijana amemwona pale labda nini uanze kuzusha maneno labda ni mwizi sijui ni nini. Yule sio mwizi kijana wangu. Ni kijana mstaarabu na hivi ninavyokuambia mimi nimetoka nyumbani pale. Umeona maendeleo ni mazuri, analinda nyumba yangu vizuri, vifaa vya ujenzi kalinda, kuna mambo majukumu madogo madogo ambayo nimempa na hivi nimetoka tu kumsifia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Ni kitu gani ambacho amekifanya zaidi zaidi kuonekana kwamba ni mbaya?
Sasa ninachokiongea hapa si chuki, si uzandiki, si chochote wala ugandamizaji.
Ila
na heshima ulionipa, unayoniheshimu ibaki hapo hapo. Kipande mgonjwa, kuna ugonjwa mpya umeingia ambao wanasayansi bado hawajaupatia majawabu. Kipande mhaho na msumbua uwasho.
Sasa ujue, sikia basi. Maana Subiri, yani shida yako ni kitu kimoja.
Nakufafanulia.
Ingia kwenye pointi yako, unazunguka zunguka
Hiyo sasa pointi nakuja hapa. Kipande amekuwa bingwa hodari star wa kubadilisha wanawake.
Kwa Kipande anabadilisha.
Ukisema anabadilisha wanawake, umelipunguzia uwezo hilo jambo. Sema anabadilisha wanawake sana.
Okay, sawa. Jirani. Mimi nikushukuru. Ngoja mimi nitalifanyia kazi.
Lifanyie kazi. Na sio tu kulifanyia kazi, ulimalize.
Sawa.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama za kwako.
Bwana mkubwa nimemkuta.
Fundi hayupo, ametoka, ameelekea kijijini kwake.
Na wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Dada yake?
Eh.
Mbona sasa una wasiwasi, yani kama unajistukia, shida nini?
Hapana, sina wasiwasi.
Naona una wasiwasi na umesema kwamba wewe ni dada yake. Una muda gani?
Na kama mwezi.
Basi hakuwa na amani.
Haya, karibu.
Asante sana.
Boss. Zari umekuja, mimi naweza kupata chochote.
Ah.
Zari.
Chekesha chekesha.
Sasa si uje ukae hapa bosi bwana.
Yaani wewe mwanangu, hebu subiri kwanza. Hivyo unajitambua vizuri wewe? Akili zako zinafanya kazi kabisa yani. Sasa hivi nafikia hatua kwamba nyumba yangu umeibadilisha kuwa danguro. Unabadilisha wanawake unavyotaka wewe. Leo amekuja mfupi, mweupe, mwembamba, misemo ya vijana siku hizi vipotabo, sijui kitu gani. Unajitambua wewe? Na nilikwambia nini kuhusu ile nyumba yangu toka mara ya kwanza?
Kwani kuna shida gani sasa bosi?
Sasa hivi mimi nikusikilize vipi? Ingalia kuwa sasa hivi mimi natoka nyumbani, nimemkuta binti pale anadai kuwa ni dada yako. Toka lini wewe ukanitambulisha kwamba wewe yule ni dada yako? Na wewe uliniambia kwamba uko mwenyewe, uko peke yako, na ndio maana nikaamua kukupa msaada kama kijana mwenzangu, kwa sababu mimi nimewahi kujipata, wewe ndio unajitafuta. Nikatumia nguzo hiyo kukuachia nyumba pale uendelee na maisha yako. Lakini sasa hivi inapofikia hatua kwamba unaleta wanawake, umetoa hivi hivi, unajua kwamba hivyo vinaharibu nyota, utakalia kwenye kushona viatu ujue.
Moyo wangu ule nimepata sana. Sasa mambo hayo makasiriko sijui tuongee vizuri hapa.
Nyanyuka hapo twende.
Mimi najua watu hapa si wazuri, wamekupa maneno maneno. Lakini ule ni ndugu tu nimempa msaada. Ungesikiliza tu mwenyewe ungejua ukweli.
Unampaje mtu msaada ingalia kuwa na wewe umepewa msaada? Uone, yani uone kama ni tatizo hilo.
Hapo mimi ndo penye kuteleza.
Ah, umeteleza. Haya baba, kuna zawadi yako nimekuandalia. Twende pale nyumbani.
Sasa bosi, mambo makasiriko, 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 mnyanyasa
Manyanyaso mimi nakunyanyasa. Kwa kuambia kweli mimi nimekunyanyasa au?
Warda, Warda, pole sana mdogo wangu, unaendeleaje? Pole Warda, Mungu anatupenda mdogo wangu, hakika ni siku nyingine ametukutanisha tena kwa mara nyingine. Warda, unakumbuka mwanzo nilikwambia nini? Haya yote usingeyapitia. Mungu ni mwingi wa rehema mdogo wangu, Mungu ni mwingi wa huruma, anasamehe kila kosa tunalomkosea, wala hajawahi kutuhesabia hata siku moja. Nimeongea na wewe muda mrefu sana Warda kuhusu hili swala. Okoka, mrudie Mungu wako. Hujataka kunielewa. Ninaomba Warda, tazama hali unayoipitia sasa. Sio wakati wa kupitia hali hii Warda. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndio kila kitu kwenye kila nyakati tunazozipitia. Sasa unahisi kwamba ili jaribu unalolipitia ni kwa ajili yako wewe? Ni jaribu tu Mungu ameamua kukupa ili kukutazama kwa nini wewe ni mtu wa kumkana kila siku Mungu. Kwa sababu Mungu ndo anayekufanya wewe utembee. Mungu ndo anayekufanya wewe uishi, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kumkaidi Mungu kila siku. Mdogo wangu, maisha unayoyapitia sasa hivi sio maisha mazuri. Tazama jinsi unavyoteseka.
Dada, kwanza naomba unisamehe sana kwa kile kipindi ambacho umekuja na kunielezea habari za Mungu. Mimi nilikukaidi na kutolea maneno machafu, lakini sasa hivi ndio nauona umuhimu, kwa sababu napitia maumivu makali sana hapa nilipo. Maria, mimi nimekubali kumrejea Mungu wangu, tena nimekubali kwa moyo mmoja kabisa. Na pia naomba msaada wako, naomba unisaidie, kwa sababu hata Stella naye nikimpigia simu hapokei. Nimebaki tu hapa peke yangu, naumia. Hata kwenye hii nyumba pia ninapoishi kodi inaenda kuisha sasa, na sina mtu mwingine wa kunisaidia kulipa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuondoke wote kama itawezekana. Nakuomba unisaidie.
Pole sana mdogo wangu, pole. Na kuhusu swala la Stella, Stella nitaongea naye. Stella sasa hivi yuko vizuri sana. Stella sasa hivi kabadilika, sio Stella yule wa zamani. Sasa hivi Stella kamrudia Mungu. Kwa kuhusu swala la Stella usijali, mimi nitaongea naye mdogo wangu. Sawa? Pole sana. Pole pole.
Bwana, nisubiri dakika moja hapa nakuletea zawadi yako. Umesikia baba?
Sasa mbona unaniacha nje bosi?
Dakika sio kuacha nje, ina maana hujapazoea huko.
Naomba nisamehe tu, najua mimi ndo nimemsababishia haya yote.
Ndio mizigo ya mwisho. Shika mama. Haya, jambo liko vipi? Mimi msaada wangu umeishia hapo. Cha msingi tu naomba ndugu yangu nipishe kwenye nyumba yangu. Sija kutukana, sijafanya kitu chochote. Zaidi zaidi wewe ndio umefanya ufezuli humu ndani. Mimi nilikuwa najiuliza nyumba yangu mbona haishi? Kumbe wewe unatia nuksi humu. Haya, ondoka baba.
Mbona sema ukweli basi kwamba mimi sio mume wako, mimi kaka yako. Sema ukweli, mimi nimekupa msaada.
Usimlazimishe mtoto wa watu kuongea uongo. Umesikia kaka? Yaani hili ushali bananga. Yaani usimlazimishe huyu kuongea uongo. Zaidi zaidi ninachokitaka uondoke hapo. Na kitu ambacho ukijui, mtaa huu watakunyima hela, lakini maneno baba hiyo wakunyimi. Mimi nimepata taarifa zako kwamba unaleta wanawake humu ndani unabadilisha badilisha tu. Na huu ulikuwa ni mzigo ambao unatumika kwa muda na unaondoka. Haya baba, shika njia, ongoza.
Ila mimi ni sio mke wangu, mimi Ndumbue tu nimempa msaada. Wewe ungetakiwa unisikilize ili tujue tunafanyaje.
Ni kocha kusikiliza ni kipi?
Yaani hapo mimi nimekuelewa, unisamehe.
Haya, ondoka hivi. Wewe bwana, ndio, sio unakaa hapo unaangalia angalia.
Sasa bwana, mimi na Ndumbue tutakwenda wapi?
Wewe bwana nenda bwana, usinitie.
Sasa mambo ya makasiriko.
Safi.
Hivi kaka.
Salama kaka.
Habari ndugu yangu.
Kwema tajiri.
Kwema, namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Huonekani mtaani hapa.
Nipo. Salama, namshukuru Mungu. Shehe, eti haifa.
Safi tajiri bwana, huyu ndio aliyekuwa bosi wake Kipande.
We, yule fundi viatu? Kaka karibu sana.
Asante sana.
Sina mambo mengi. Nataka tu nijue lile jambo vipi?
Mimi jambo nimelifanyia kazi. Ujue kwenye maisha yangu moja ya vitu ambavyo sivipendi ni kupepesa pepesa. Yaani kama mtu hujanyooka hivi na kuweka kushoto. Kwa sababu kama inafikia hatua mtu mimi nakufadhili ili uweze kufanya mambo yako kwa usahihi na ni msaada, lakini mwisho wa siku unafanya vitu ambavyo viko tofauti, basi mimi nakupunguza kwenye maisha yangu. Na hivi ninavyotoka huko, wale mafundi ambao ilibidi wanifanyie finishing pale nyumbani wameondoka na mifuko ya simenti miwili mitatu. Nikasema jamani, mimi sitaki tufungane, umeelewa? Hii bwana tuchukue, nika flash maisha mengine yaendelee.
Kwa flash. Kama kuna vijinyama nyama muongeze.
Ngoja nimalize. Mimi naua.
Muongeze.
Namaliza.
Mpe.
Basi bwana ndugu yangu bosi, pale kwako. Msikate mimi nikapita. Si unaelewa vizuri? Nimekutana na mtoto nakwambia anatoka ndani nakwambia yule binti jicho jekundu. Yaani mtoto kaiva, nikasema kipande katoka kuua. Yaani kipande kaua. Si unaelewa?
Ndio.
Basi siku yule mtoto nakwambia mara anamtandio, anajipepea, mara kachukua kijola, nakwambia wakati huo kuna mtoto mwingine anaitwa Nola. Si unaelewa vizuri? Wote wanakutaga ndani mule mule. Yule bwana kama umemtimua umefanya jambo la maana sana, kwa sababu ile nyumba yako ilipokuwa inaelekea Mungu alikuwa anaifunga ile.
Sijui kama ingeisha.
Usingeweza kukaa.
Shida mimi ni kuulize kitu kimoja. Umejenga hujajenga? Unamiliki vyombo, si ndio? Wewe bwana mkubwa, shughuli gani unajishughulisha nayo?
Kangu mimi bwana umbea. Kwa kweli sina kiwanja wala kitanda. Hiyo kitanda kenyewe sina.
Kwa hiyo kazi yako ni
Ni umbea napenda kuliko chochote. Nishawahi kuuza vitu vya ndani kwa ajili ya kununua umbea.
kwa sababu ya umbea. Yaani mwanaume unajisikia kwamba una kazi yako ni umbea.
Mimi nishawahi kulazwa Muhimbili kwa ajili ya umbea. Mimi unavyoniona hapa, nilishawahi kushikwa na umbea nikaenda kukaa jela miaka 5 kwa ajili ya umbea. Hasa jela nikakuta wanachuo nikafundishwa tu na umbea. Yaani mimi nikipata umbea ndugu yangu sili, siogi, silali, nguo silali. Yaani siwazi chochote zaidi ya umbea kakaangu.
Mwisho wa siku ndio nyie ambao mnatolewa mikeka nje, mnaanza kufundwa kama wanawake.
Kwa sababu ya kuchambana na wanawake, kuongea maneno maneno ambayo hayana issue za msingi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ndugu zangu, tafuteni kazi. Yaani maneno ifikie wakati, ndugu yangu, fanya ibada umri wako huo. Anza kufanya ibada. Huwezi jua ni mangapi ambayo umeyatenda. Tumia muda mzuri sana kufanya ibada kuliko kitu chochote. Unaelewa ndugu yangu? Yaani usitoke kama umetoka kule kuja huku kwa ajili ya hivyo vitu. Punguza, sio maisha. Unaelewa?
Bosi.
Baadaye.
Sasa bosi. Hamna tabu kwa
kaza. Ndio nikulipe kwa umbea kwa kuleta.
Au basi.
Wewe. Wewe.
Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi, kama siwezi kujuta, maana
Mama. Yes. Naomba niongee bando basi.
Wewe tena? Jana tu nimekuongea 5,000 jamani. Au umetoka kuongea na ule jamaa kwa nje? Au Popa? Mbona umechange sura namna hiyo?
Hapana.
Okay fine, ngoja nikuchukulie mwanangu. Si unajua kiasi nakupenda. Tayari. Shakuja.
Ndio, asante.
Mimi ngoja niende chumbani kidogo nikapumzike. Ila mimi nitachemsha sausage. Nitakula sausage. Wewe kama utakula ugali it's okay.
Sawa. Ma! Mama!
Kuna nini? Mbona umeshtua?
Mama. Papa nani yako?
Mbona umekuta nini huko? Papa ni baba yako mtarajiwa.
Baba yangu?
Yes.
Mwenzenu kosa silijui kosa langu, ama ni wema nilonesha, imeniponza huruma yangu, uaminifu nimepoteza. Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka, sijuti wema wangu, Mungu atanilipa. Ule mchoro wa ramani tulochora, mbona ghafla umeufuta? Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi, kama siwezi kujuta, maana kosa silioni, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu, wema, wema, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu, wema, wema. Ooh, ah, ah, Imani yangu Inanambia ukweli unaujua, labda ulitafuta sababu ya kunikimbia. Wazazi wako nanchukia, leo ninaumia. Umenisaliti, umeenda kwa mwingine, unafurahia. Jamani, mapenzi yanauma, moyoni na mengi ya kusema. Mapenzi yanauma,
Ndomboe, mimi naona hapa tulale tu,
ya kusema.
na tumetembea sana, yaani huku kote sisi tunazoea, na saa hizi ni usiku, kwa hiyo nakuomba tulale tu, kesho tutajua pa kwenda.
Umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu kama siwezi kujuta, maana kosa silioni, nimefanya
Sawa fundi, hiyo naomba nisamehe sana, maana nyinyi ndio msababishaji wa haya yote unayopitia sasa.
Sasa wewe usiwazi tena, hayo imeshatokea, kuna namna ya kufanya. Wewe inabidi tuwaze tu, sisi tutafanya nini basi.
maumivu
Umeelewa Ndomboe?
Sawa fundi, nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Wewe usijali sawa.
Sawa.
Mimi mtaa wote huu wananijua, kwa akipita hapa akiona fundi wala hatufanyi chochote sawa.
Sawa.
Sasa Jenifa, wewe ulale tu cha makasiriko sawa.
Sawa, nimekuelewa.
teza. Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka. Sijuti wema wangu, Mungu atanilipa. Ule mchoro wa ramani tulochora, mbona ghafla umeufuta? Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi kama siwezi kujuta, maana kosa silioni, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, ooh, ah, ah, mm. Imani yangu inanambia ukweli unaujua, labda ulitafuta sababu ya kunikimbia. Wazazi wako nanchukia, leo ninaumia. Umenisaliti, umeenda kwa mwingine, unafurahia. Jamani, mapenzi
Ndomboe, dada, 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 basi amka, kumekucha saa hizi. Ndomboe, we dada, mbona amki sasa? We Ndomboe, we dada, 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 mbona Ndomboe amki tena eh? Kwani umepatwa na nini? We Ndomboe, dada, mbona sasa huamki? Ndomboe, sasa huyu apatwa na nini jamani?
mwenzenu, kosa silijui kosa langu, ama ni wema nilonesha, imeniponza huruma yangu, uaminifu nimepoteza. Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka.